Wakizungumza na Storm FM juu ya uamuzi huo wa kufunga barabara hiyo, baadhi ya wakazi wa mtaa huo wamedai leo majira saa 4 asubuhi kumetokea ajali ya mtoto anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 7, mwanafunzi wa shule ya msingi Tumaini iliyopo katika mtaa huo, kujeruhiwa maeneo ya kichwani baada ya kugongwa na pikipiki wakati akivuka barabara.
Sasa alivyomgonga kichwa yule wa pikipiki akayumbayumba, baadaye akapata nafasi ya kukimbia. Wananchi ikazidi kuwauma sana moyoni, kulingana na eneo husika linazidi kutokea matukio ya kugongwa watoto. Ndipo akaweka zuio hapa barabarani ili kutafuta suluhu serikalini.
Changamoto yetu, watoto wetu wanagongwa hapa kila masaa, yaani kila mwezi tunazika watoto hapa. Unaona, yani hapa imekuwa kama ziwa na ziwa, sijui utasema tafadhali wafadhali upo. Yani hapa kila siku wanagongwa watoto.
Lakini changamoto ya hapa, ndugu waandishi wa habari, tunaomba tupate zebra. Na mpaka hapa wananchi walio wa kanda hii wameamua mpaka na kuchanga hela ili wajenge shule angalau upande huu.
Baadhi ya wazazi na walezi wamesema kwa sasa wamewaachisha watoto wao kwenda shule kutokana na kuogopa ajali zinazotokea katika eneo hilo.
Mimi mwenyewe nilikuwa na watoto wanne. Aligongwa mmoja wakabaki watatu. Sasa hivi sisomeshi huku, watoto wangu hapo nyumbani. Sisomeshi kabisa, uongo zambi, sisomeshi watoto wangu hapo nyumbani sasa hivi. Kwa sababu ya issue, naogopa tena kuwapeleka huku. Maana naweza ikawarudisha kule tena yakatokea yaliyotokea kwa mtoto wangu mkubwa.
Na Nyantotolo hii haiendelei kwa sababu barabara hizi zinatusumbua sana. Watoto wetu huku wanaenda kwa shida sana shule. Wengine hatusomesha hata watoto. Tunapeleka watoto shule, miaka imepitiliza sana. Unajikuta mtoto anaenda kwanza darasa la kwanza na miaka 7 hadi 8. Kama serikali ingetusaidia sana, watoto wetu hata wangekuwa na akili. Na akili zinafifia kwa sababu ya hii barabara, maana wanawaza sana.
Wataendelea kufa watoto wetu. Ndio ombi langu naloomba kwamba tufanye kikao na viongozi wa serikali, wanafunzi waache, yani kuanzia hii wiki waache kwenda Tumaini. Tufanye mkakati mpya, tupate huko eneo, tupate hata darasa la kuazimu huko nyumba ya mtu, ili watoto wetu wanafundishiwa huku, walimu ndio wanavuka. Ni ndo ombi langu kubwa, tukiwa tunajitafuta za kupata shule yetu huku.
Nimefanikiwa kuzungumza na meneja wa TANROADS mkoa wa Geita Ezra Magogo Daniel kwa njia ya simu juu ya swala hilo. Amesema watafanya ukaguzi katika eneo hilo mapema ili kujua sehemu sahihi ya kuweka alama za wanafunzi kuvukia.
Lakini sasa hivi mjini utaweka kila mahali, hakuna shule. Kama ni shule ni sahihi, kwa shule ni sahihi, hiyo haina option. Mpaka tuje tukague. Sasa hivi tuko huku kwa barabara imekatika juu Kunzera, ndio mpaka tukirudi.